Uhali gani mpenzi mtazamaji, karibu tena katika safu ya simulizi yetu hii nzuri, tukiwa tuko katika sehemu ya tatu ya hii simulizi. Basi nipende tu kukusisitiza usiache kusubscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele ambayo itakuwa inakurahisishia kupata mtiririko mzuri wa simulizi hii kwa kukupatia ujumbe kila wakati tutakapokuwekea hii simulizi. Lakini pia kuipata simulizi yote unaweza kubonyeza hapo kwenye description na ukaangalia linki zote kuanzia sehemu ya kwanza mpaka ya mwisho. Angalia hapo chini ya title hapo utaona sehemu ya kwanza mpaka ya mwisho. Sasa tulipoishia sehemu iliyopita ni kwamba nilijaribu kujipa moyo au ameachana na alienda tu kumwangalia kwa kuwa walishazaa mwanzoni, mbona mwanaye amefanana sana na mume wangu? Hapana, hilo la kuachana hawawezi. Kwanza wanapendana na yule dada. Kwanza wanapendana na yule dada anamjua Ruga. Anajua akimwacha tu atamuua. Unajua sio mara ya kwanza mshikaji kwenda jela, na kuna wakati alienda kwa sababu ya Agnes. Alipiga hela wakakamatwa, lakini hakumtaja, akaenda jela mwenyewe. Lakini akafanya mambo yeye akatoka. Kuhusu mtoto sijui, kwani sijawahi kusikia miguu, kwani sijawashikia miguu, lakini nina uhakika akitoka wanaachana, na nadhani hata ndio mpango wao, apate pesa ya kuhonga polisi, lakini nasikia wanahitaji zaidi ya milioni 10. Ndugu wa marehemu nao wanataka milioni 2. Kwa usawa huu hata akipiga umalaya vipi unafikiri atazipata? Lakini kwa mumeo atazipata, yule hata mtoto atauza ili jamaa yake atoke, na akitoka mumeo ni bora akae pembeni, kwani jamaa anaweza hata kumuua. Aliongea kwa kujiamini na uhakika kuwa alikuwa anamaanisha kile alichokuwa akikizungumza. Nilikuwa nimepanga kuondoka Jumapili, siku moja tu baada ya kwenda kuchukua vyeti vyangu. Nilishakata na tiketi ya ndege kwani baba alitaka niende kuwahi kupeleka vyeti Jumatatu na kufanya usahili katika kampuni moja ya rafiki yake. Baada ya kupata zile habari nilichanganyikiwa na nilitaka kumwambia mume wangu. Kwa muda nilisahau yote yaliyotokea. Sikutaka kumwambia ili kumkomoa, kumcheka au kumuondolea furaha ambayo nilijua siwezi kumpa. Nilitaka kumwambia kwa kuwa nilijua alipaswa kujua na kujiandaa. Nilijua anatumika ili kuweza kupatikana kwa hiyo hela ya kuhonga. Hilo halikuniumiza kwani pesa zenyewe tulichuma wote. Kilichoniumiza ilikuwa ni kwamba angeweza kuumizwa au hata kuuliwa. Nilijaribu kumpigia simu ili tuonane, lakini kila aliposikia sauti yangu alitukana na kusema ninadharau na hakujua ni kwa nini alinivumilia kwa muda wote ule. Nilijaribu sana kumsihi kuwa nina kitu cha maana cha kumwambia, lakini alikataa kata kata kuongea na mimi. Nilijitahidi mpaka muda wa kutaka kuondoka ulipofika. Nisingeweza kwenda nyumbani kwake, kwani nilijua mkewe atakuwepo, na kwa kuwa alituona na Niki basi angejua nimeshastukia hiyo issue na pengine nimekwenda kupeleka hayo maneno. Kusema ukweli nilishindwa. Niliamua kuondoka, lakini ile nafika tu uwanja wa ndege ndipo nilipokumbuka kuwa kama ningemfuata ofisini kwao basi lazima angenisikiliza. Asingetaka kuzua vurugu ofisini, kwani ingemharibia hata kazi yake. Hivyo angenisikiliza kistaarabu tu. Niligeuza na kuahirisha safari, niliwapigia nyumbani kuwa naumwa na nitaenda nikijisikia vizuri. Hawakunielewa, lakini hawakuwa na namna. Siku iliyofuata nilienda ofisini kwao, nilimkuta na kama nilivyotegemea hakuwa na namna, alinikaribisha vizuri. Wafanyakazi karibu wote walikuwa wakinifahamu na walifahamu kwamba tumeshaachana. Waliniangalia kwa macho ya huruma sana, lakini sikuwajali. Nilienda pale kwa lengo moja tu, na hicho ndicho ningekifanya. Alinikaribisha na kufunga mlango kwa ndani, na kabla sijasema chochote alianza kunitukana na kunitolea maneno mengi ya kashfa, akisema nina wivu, ninamfuatafuata, sijui mambo mengi mengi tu. Nilimwacha akaongea mpaka akachoka. Kisha nikamuuliza kama amemaliza, akanijibu mimi mbona nishamalizana na wewe na kushangaa unavyonifuatafuata. Nilitabasamu kisha nikamuomba tukae. Kwa shingo upande alikaa, ndipo nilipoanza kumhadithia kila kitu. Niliongea mpaka kumaliza, kisha akaanza kucheka kwa dharau. Nilijua tu yote hayo yatatokea. Mke wangu aliniambia baada ya jana kuja na yule jambazi. Nilishtuka kidogo. Ndipo na yeye alipoanza kunipa stori yake.
Kumbe baada ya sisi kuondoka, mkewe alijua mambo yataharibika, ndipo alipomwambia kuwa nilienda na Niki pale kwa ajili ya kumtishia. Anasema Niki anamfahamu muda mrefu kwani ni dereva bajaji na kuna wakati alikuwa akimbebaga mpaka rafiki yake alipokamatwa kwa ajili ya kutuhumiwa kuua. Alisema Ruga alikuwa ni rafiki mkubwa wa Niki na wote walikuwa wakifanya ujambazi, lakini 40 za Ruga zilifika akakamatwa na Niki. Inawezekana ananitumia mimi ili kupata pesa, wapoze kesi iishe, kwani wanajua ikisikilizwa basi atamtaja na Niki kwani walikuwa pamoja. Kwa hiyo mambo yalikuwa yameshajiseti hivyo, mambo yalikuwa yamewekwa sawa kwamba hata nikija kumwambia basi nionekane ni mwongo. Kwa kifupi, yule mwanamke alikuwa ni mjanja, alibadili kila kitu kana kwamba Niki ndio yuko kwenye mipango hiyo. Hakuishia hapo, alimpa tahadhari mume wangu kuwa awe makini, kwani anaweza hata kumtuma Niki kwa hasira ili kumfanyia kitu kibaya kutokana na kumwacha. Alimwambia awe makini na awaonye ndugu zake kuto kupanda bajaji au bodaboda za watu wasiowafahamu, kwani kina Niki wana mtandao mkubwa. Kusema kweli niliishiwa na nguvu. Nilimwangalia mume wangu kwa huruma, lakini yeye alionyesha hasira, alionyesha chuki, alionyesha kiburi na kuniambia, sasa nakuonya, kitu chochote kibaya kikitokea kwangu au kwa familia yangu, ukimdhuru mke wangu au mwanangu, na kuua kwa mikono yangu. Aliongea kwa hasira huku akinishika na kuninyanyua. Alinitoa mule ofisini kwake kisha akajifungia mwenyewe. Nilitoka nikiwa na huzuni, tena kwa aibu. Nilitoka na kurejea kwa Niki, nilimuhadithia kila kitu na kumuomba awe makini, kwani na yeye wanaweza kumfanyia kitu kibaya. Alinitoa wasiwasi na kuniambia yeye ni mtoto wa mjini na hamuwezi kwa chochote. Pamoja na hivyo, bado nilimsisitiza kuwa makini. Sikuwa na namna, nilijiandaa na siku iliyofuata niliondoka. Sikutaka kuendelea kukaa Mwanza, ingawa roho ilikuwa ikiniuma, lakini nilishatekeleza wajibu wangu na kumwambia ukweli. Nilishatekeleza wajibu wangu na kumwambia ukweli. Nilishanawa mikono, hivyo chochote ambacho kingetokea kisingekuwa juu yangu tena. Kwa mradhi, mwezi ulipita, nilishapata kazi katika kampuni moja ambapo kama mhasibu nilikuwa hapo. Kusema kweli sikusikia chochote, lakini siku zangu zilikuwa zimechelewa. Kwa kuwa kalenda yangu mara nyingi haieleweki na nilishasahau swala la kupata mimba, sikuwaza sana, nilijua zitakuja tu. Siku moja mama alikuja chumbani kwangu na baada ya kuongea mambo mengi aliniuliza swali ambalo lilinishangaza. Hiyo mimba ni ya nani? Ni ya mume wako au kuna mtu mwingine? Kusema kweli sikumuelewa, kwani sikujua hata kama mimi nilikuwa na mimba. Nilikuwa nimeongezeka mwili kweli, lakini nilihisi labda nikokuwa nimeridhika baada ya kupata kazi na kuwa na amani. Sikuwa nikiumwa wala kutapika wala kujisikia vibaya. Kwa wanawake wengi ambao husema wakiwa wajawazito, huwaga wanasema huwa wanatapika na kujisikia vibaya. Mimi nilianza kumbishia mama pale na kumshangaa nikimwambia kuwa mimi sina mimba. Alicheka na kuniambia ana watoto 7, hivyo siwezi kumdanganya kuhusu mimba. Anasema alijua wiki 2 zilizopita, lakini alisubiri kama ningemwambia au la. Sikumuelewa, nilimwambia sijui, lakini alisisitiza nimwamini. Nilikuwa na furaha ya ajabu nikitamani kujua ukweli. Sikutaka kumwamini mama, ni kitu ambacho nilisubiri muda mrefu sana. Ulikuwa ni usiku na mama aliniambia kama simwamini basi kesho yake angenipeleka kupima. Kwa mshawasha niliokuwa nao sikuweza kusubiria kesho yake. Nilimwambia tunaenda usiku ule ule. Alicheka lakini sikumuelewa. Alimwamsha baba ambaye alishaingia chumbani kwake kulala ili atupeleke kwenye kituo cha afya cha rafiki yake. Baba hakujua naumwa nini, lakini mama alimwambia naumwa, hivyo mzee wa watu aliamka akampigia rafiki yake ambaye naye alikuwa amelala, lakini kwa heshima ya baba aliamka na kwenda. Tulifika na baada ya vipimo kweli nilikuwa na ujauzito wa mwezi mmoja. Nilipiga kelele za furaha kama chizi. Ingawa walikuwa hawajui ni ya nani, lakini baba na mama walishangilia kama watoto wadogo. Niliwapigia ndugu zangu wote na ile tunarudi tu nyumbani tu walishafika kunipongeza. Hakuna hata aliyeuliza kuhusu baba wa mtoto. Wote walikuwa na furaha. Mama aliwalazimisha iwe siri na isitoke mule ndani, kwani alikuwa hataki mkono wa mtu kuingia. Kwa furaha niliyokuwa nayo nilikubaliana na chochote. Siku ile ni kama tulikesha kila mtu na furaha zake.
Asubuhi ndo nilipata muda wa kulala na baada ya kuamka nikijua yeye ndio baba nilimpigia Niki. Alinipongeza sana na kusema kwa sauti yake ilikuwa ya furaha ingawa alikuwa na wasiwasi. Da, sister sema na mimi sieleweki, unajua bado sijaseto. Bado alikuwa akiniita dada. Nilijua wasiwasi wake na nilimwambia mimi sitaki mume wala mpenzi. Nimepata mtoto inatosha. Nilimshukuru kwa kunipa mtoto na kumwomba aendelee kuwa rafiki yangu. Hapo alipumua kidogo kwani wasiwasi wake ulikuwa ni fedha. Ingawa alikuwa akipata pesa nyingi, lakini aina ya maisha alikuwa akiishi ilimfanya kutokuwa na akiba na wakati mwingine madeni. Uzuri wa Niki ni mkweli na hakimbii majukumu. Katika umri ule tayari alikuwa na watoto wanne, wote na mama tofauti tofauti, na wa kwangu angekuwa watano. Wote alikuwa akiwahudumia kwa kidogo alichokuwa nacho. Kwangu pesa haikuwa tatizo na nilijua atakuwa baba mzuri kwani hata hao wanne alijitahidi sana kuwatunza. Tuliongea mengi, ile ilikuwa siku ya furaha sana kwangu. Nilitamani kumwambia kila mtu. Nilitamani kumwambia hata mume wangu, mawifi zangu na kila mtu, lakini nilijizuia sana. Mama alishanikataza na hata mimi sikutaka kuitia gundu mimba yangu. Wiki mbili zilizopita mambo yalikuwa yakienda vizuri na furaha iliongezeka mara mbili. Wakati nikiongea na Niki aliniambia kuwa Ruga ametoka, hivyo ana wasiwasi na mume wangu, kwani ni lazima angemfuata mkewe. Haikupita hata siku tatu. Nilipata habari kuwa mume wangu alikuwa amevamiwa na majambazi, walimpiga na kumwagia tindikali usoni. Waliiba baadhi ya vitu na mkewe naye alipigwa na wote walilazwa hospitali. Mume wangu akiwa hali mbaya zaidi, Agnes yeye aliumizwa mbavu tu na mgongo. Hali ya mume wangu ilikuwa mbaya sana na kulikuwa na uwezekano angepoteza uwezo wake wa kuona. Kusema kweli nilimuonea huruma na nilitamani kwenda kumuona, lakini ingawa kamimba kenyewe kalikuwa kama mwezi mmoja na nusu, nilikuwa na hofu ya kusafiri. Sikutaka kufanya kitu chochote kile ambacho cha kuhatarisha afya ya mwanangu. Ingawa ndugu zangu wasingekubali niende, lakini kwa nilivyosimuliwa niliumia mno. Bado nilikuwa nampenda kama mwanadamu na kwa mtu ambaye alikuwa ndio kila kitu kwangu. Sikutamani yamkute mabaya kama yale. Siku zilienda na siku 5 baadaye nilipokea simu kutoka kwenye namba mpya. Ilikuwa mwanamke ambaye alianza kunitukana sana, kisha akaniambia kuwa mipango yangu ya kuwaua imeshindikana na wote tutakamatwa. Hakuwa mwingine bali ni Agnes. Alishatoka hospitali na kipindi hicho mume wangu alikuwa kwenye mchakato wa kumhamishia Muhimbili kwani hali yake ilikuwa bado ni mbaya mno. Nilimsikiliza tu na kukata simu. Sikutaka kujipa stress. Baada ya kukata nilimpigia Niki, lakini hakupatikana. Nilijaribu namba zake zote hakupatikana. Nilijua labda ni network, hivyo nilitulia mpaka jioni. Nikapiga tena hakupatikana. Nilianza kuwa na wasiwasi kwani tangu nipate ujauzito Niki alinifanya kama mtoto, kunipigia simu mara kwa mara, kujua naendeleaje. Haikuitokea kukaa masaa mawili bila kuongea na mimi, achilia mbali kutwa nzima. Nilikumbuka kuna wakati alinipigiaga na simu ya rafiki yake mmoja hivi dereva mwenzie. Nilitafuta ile namba nilivyoisave Niki friend na kumpigia. Nilipomuuliza alinijibu jibu ambalo lilinichanganya. Aliniambia Niki amekamatwa na polisi kwa kosa la ujambazi, anatuhumiwa kuvamia nyumba moja, wakampiga mhusika na kummwagia tindikali. Hali yake ni mbaya na wakati wowote kesi inaweza kubadilika kutoka ujambazi kutumia silaha na kuwa mauaji. Nilichanganyikiwa kwani nilijua nini alichokuwa akikizungumzia. Alisema mke wa huyo mtu ndiye aliyemtambua Niki kama ni mmoja wa majambazi kwani naye aliumizwa ila amepona na ametoka hospitali. Nguvu ziliniishia. Baba alikuwepo na aliniona wakati naongea na Legea, akanikamata kabla sijadondoka. Unafikiri nini kitaendelea baada ya hapo? Usiache kuendelea kufuatilia sehemu ya mwisho ambayo inahitimisha simulizi hii. Tukutane katika sehemu ya mwisho. Bye bye.